Fear is not a word in our football dictionary, kwani mpira hauchafui. Msemo uliokuwa ukimwongoza Maradona kwenye maisha yake ya soka, maneno aliyotamka akitumikia klabu yake ya Boca Juniors katika uwanja wa La Bombonera. Na yaona maneno hayo yakiwajia wachezaji wa Simba kwenye ndoto zao na hofu haipo tena, kwani ni siku ya kihistoria kwa taifa letu na bara la Afrika kwa ujumla, kwa ufunguzi wa mashindano ya African Football Club tarehe 20 Oktoba. Sijui atakuja kwa shirika gani la ndege kati ya Qatar Airways, British Airways au Ethiopian Airways, ila kikubwa akifika Lupaso, uwanja waliochinjiwa wengi kiasi cha kutungiwa msemo kwa Mkapa hatoki mtu. Umbali ni masaa 14 na dakika 52, mkanda ukiwa umemzunguka. Kila nikiwaza sipati jibu, ila ninachoweza kumshauri Arsene Wenger akikaribia anga hili awashe wifi ya bure, maana huko atashuhudia maajabu ya Musa kumpiga mapigo saba Farao. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni iliwatokea wakati wana wa Israeli walipokuwa utumwani. Taa mpya kuupa upeo wa macho kushuhudia pira biriani sambusa pasi zikipigwa Lupaso. Kibu kageuka Drogba, Phiri ikawa mbogo, saluti mpaka ikulu zinapigwa na Rais Samia, huku ukuta wa Yeriko ukinusuru jahazi lisizame, golini akiwa mikono mia Tanzania 1 Aishi Manula, timu iko mikono salama, matanga kuihamishia Cairo. Furaha iliyoje kwa taifa letu la Tanzania, siku ya kihistoria kuandikwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kusomwa na kizazi kijacho na kutangaza fursa zilizopo za utalii na fursa mbalimbali. Pongezi za dhati ziende kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Damas Ndumbaro na Naibu Waziri wa Sanaa na Michezo na Utamaduni, Naibu Waziri Hamis Mwinjuma. Safari hii ianzishe safari nyingine. Hakika haya ni mapigo saba ya Simba kwa mafarao. Pigo la kwanza ni hofu kuondoka miongoni mwa wanasimba. That why fear is not a word in our football dictionary. Wifi ya bure uwanjani Lupaso kuwatangazia kila ambaye atakutana na Simba, kuwapa salamu kuwa ajipange kweli kweli, maana huyu ni Simba wala sio Simba jima, bali ni mnyama anayenguruma. Hilo ndo pigo la pili kwa mafarao. Simba wapo tayari kujitoa kwa timu yao ili wasiaibike mbele ya viongozi wakubwa wa soka duniani. Hilo ndo pigo la tatu kwa mafarao. Pigo la nne ni Benjamin Mkapa utakuwa ni full house. Kila miluzi itasikika, vigelegele, ngoma, shangwe zote zitasikika katika usiku wa kihistoria wa michuano ya Super Cup. Hilo ndo pigo la nne. Na pigo la tano ni golikipa Aishi Manula anawaambia sasa ilikuwa ni zamani. Zile tano ilikuwa zamani, sasa ni Air Manula, Tanzania 1. Nimerudi kivingine, tahakikisha mikono ipo salama. Hilo ndo pigo la tano. Pigo la sita ni kila goli kununuliwa milioni 10 na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama jitihada za kuhamasisha soka. Hakika juhudi ni kubwa sana, hakika milioni zitamwagika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hilo ndo pigo la sita. Pigo la saba ni kutuma salamu kwa vilabu vyote barani Afrika ambavyo vinajiandaa kwa michuano ya klabu bingwa. Hapa ndio Lupaso, hatoki mtu, wape salamu. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni Manara TV. Asante kwa kuendelea kuchagua Manara TV. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Manara TV na kunifollow pale Instagram, natumia jina la Erimaz.